Karibu mpendwa mtazamaji, tuendelee na masomo, na leo nilikuwa nataka tujadiliane kitu kimoja, nikufundishe. Yamkini kinaweza kikawa hakipo kwenye topic ambayo tumezianza, lakini hii hapa nataka niweke kama somo jipya, mada mpya, na nitaipa kichwa cha somo kinachosema dini na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maeneo fulani nijaribu kufundisha kwamba je, ni kipi kinavaa kipi? Je, ni dini inavaliwa na maisha au ni maisha yanaivaa dini? Bwana Yesu asifiwe. Ni kipi kiko ndani ya kingine? Sasa mimi nisiseme, lakini kwa kadri tutakapoenda kujifunza neno la Mungu, basi ninaamini kabisa kwamba Roho Mtakatifu atakuwa mwaminifu kutufundisha sawa sawa na kusudi lake. Nilipita mahali nikawa nasoma baadhi ya vitu, nikaona watu wengi wamependa. Mtu mmoja alifundisha kitu kimoja na wakawa wanakiangalia sana, kwamba yamkini katika maisha yetu ya kawaida watu wanatafuta vitu vitatu. Vitu vitatu, kwamba wanatafuta muda, wanatafuta afya, wanatafuta utajiri. Haya mambo matatu ndio wanayohangaika nayo. Na toka sisi tunapozaliwa mpaka unafikia muda wa kuiacha hii dunia, unakuta mambo tunayohangaika nayo ni haya matatu. Hatuna namna nyingine. Tunahangaika na muda, tunahangaika na afya, tunahangaika na utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa ninapofundisha dini na maisha, ningekusihi kwamba pitie vipindi vingine ambavyo nilifundisha na watumishi wengine wamefundisha. Nimefundisha asili ya mwanadamu, nimefundisha Mungu ni mtu ni kitu gani au ni mtu wa namna gani. Kuna watumishi wa Mungu wengine, kuhani amefundisha, akafundisha habari ya uumbaji. Kuhani Sefania Mafuru amefundisha habari ya Mungu na uumbaji, amefundisha uumbaji kwa kiasi kikubwa sana, na watumishi wengine wamefundisha vitu vingi ambavyo naamini vitakusaidia. Lakini watu wengi wakawa wanaeleza mambo mengi, lakini pasipo kujua ni kwamba unapotaka kufanya uwiano wa muda, afya na mali, kuvibalance hivi vitu vyote, kuviweka katika mizani pamoja, vinakataa. Kwa mfano, chukua tukiwa watoto tunao muda, yamkini na afya unaweza ukawa nayo, lakini utajiri huna. Unaweza ukaikosa afya ukiwa mtoto na utajiri ukaukosa. Unaweza ukawa una utajiri ukiwa mtoto, yamkini wengine ni kwa kurithi vitu gani na vitu kama hivyo, lakini afya ukaikosa na muda wasionao, yani akaishi siku mbili tatu, mwezi, mwaka, akafa. Kwa ninataka utizame kwa kutafakari haya mambo kwamba ni namna gani iliyo bora ya kujaribu kuviweka katika mizani, uweke muda, uweke afya, uweke na utajiri. Na tukiendelea katika hali ya kawaida, utaenda utasoma miaka yako, utamaliza darasa la saba, utakwenda sekondari, utakwenda chuo, unaanza kuona kuna kitu fulani kinaanza kupungua. Yamkini muda unaweza usitoshe tena. Ukawa na afya, ukawa unaukimbiza utajiri. The moment unaopata utajiri, unaweza ukakuta muda kwako sio rafiki na afya sio rafiki. Na nataka nikuhakikishie kitu kimoja kwamba mwisho wa siku utakosa muda, utakosa afya na utajiri utaukosa. Amini usiamini. Nitasoma kitabu cha Ayubu, Ayubu ule mlango wa 22, nitasoma aya ya 21. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. La kwanza ni amani. Umjue sana Mungu. Maisha yetu haya imetupasa kumjua sana Mungu. Na kitu cha kwanza anasema ili uwe na amani. Katika yale mambo matatu ninakuongezea jambo moja ambalo ni la msingi sana, amani. Kama Mungu anakupa uwezo wa kuwa na muda, unakuwa na afya na unakuwa na utajiri, Mungu akuwekee hapo amani. Kuna watu wana muda, wana afya, wana utajiri, lakini nyumba zao hazikaliki. Wengine wanavyo hivi vitatu, lakini ofisi zao hazikaliki. Wanaweza wakawa na hivi vitatu, lakini maisha yao ni ya masononeko na taabu na mahangaiko kila siku. Sasa ninakuongezea kitu kingine kwamba umjue sana Mungu. Na jambo hili la nne ni amani. Itafute amani. Na neno la Mungu linasema nini? Unapojifunza hivyo vitu ni kwamba unapomjua sana Mungu, unapomjua sana Mungu, katika mambo yanayoongezeka katika maisha yako ni amani. Jambo la nne. Jambo la nne ni amani, kama ambavyo nimekuambia, ni kwamba upate muda, upate afya, upate utajiri, lakini uwe na amani ndani yako, kwa sababu bila hiyo Ni kwamba mema mengi yatakukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Manake unapomjua Mungu unaipata amani. Kitu cha nne, nataka nikwambie kuna watu wana fedha lakini hawana amani. Kuna watu wana fedha lakini muda hamna. Kuna watu wana vyeo lakini afya hawana. Kuna watu wana vitu hivi vitatu kama nilivyosema. Kwa hiyo sasa hivi tutakapokuwa tunajifunza masomo yetu haya, tutaongeza dini moja, tutaongeza somo moja ambalo tutalipa kichwa cha somo kama dini na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kujifunza. Huwa nawafundisha watu fana, nawaambia neno la Mungu linasema kwamba linda sana ulicho nacho, lakini nasema kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Mungu angelikwambia kwamba linda sana muda wako, linda afya yako, linda utajiri wako, linda ubongo wako, linda elimu yako, linda ndugu zako, lakini Mungu anakwambia linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Anasema kwa sababu huko ndiko zitokako chemchem za uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio utajiri, sio mali, sio elimu, sio ujuzi, sio nini. Anasema huko ndiko zitokako chemchem za uzima. Basi kwa hayo na mengine mengi, ninapoenda kufungua somo hili la dini na maisha, ninakusihi tuweze kutembea pamoja ili tuweze kujifunza vitu vya msingi ambavyo ukivijua hivyo hakika maisha hayatakusumbua. Nilikuwa nasoma somo moja jana, mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha. Nafikiri somo hili linatoka kitabu cha Luka na nitaliweka hapo. Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake kwamba maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Unaweza ukafikiri maisha ni chakula. Tunakimbizana kwa sababu tunataka kula. Lakini tunafikiri wakati mwingine tunakimbizana kwa sababu tunahitaji utajiri ili miili yetu tuivike. Lakini neno la Mungu linatuambia maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Na mimi nataka nikwambie, unapopata haya mambo matatu ambayo watu wengi wanayakubali katika mitandao, wanawakubali watu wanaojadili hivyo vitu katika ulimwengu wa kimwili na nini, lakini mimi nakuongezea katika ulimwengu wa kiroho na jambo la kimungu, amani. Unapomjua Mungu unakuwa na amani. Alafu neno la Mungu linasema ndivyo mema yatakavyokujilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru Bwana. Asante Jehova kunipa wakati huu na msikilizaji wangu huyu Bwana kuweza kuchukua hatua ya kiimani, Mungu mwenye nguvu, kukusikia wewe na kusikia neno lako, kwa sababu Mungu unanitumia mimi kama chombo Bwana kufikisha ujumbe wako. Sisemi yaliyo yangu, ninaendelea kukusihi Baba wa mbinguni kwamba hakika wewe Mungu sema na nifundishe yaliyo yako Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Mimi niendelee kushuka Mungu mwenye nguvu ili wewe upande. Neno lako limesema tukikuinua wewe Bwana, wewe Bwana ukiinuliwa katika mataifa utawavuta wengi kuja kwako. Mithili ya Musa alipomuinua yule nyoka jangwani, Bwana ninakuinua wewe katika mataifa ili watu wengi wakakujue wewe Bwana, na wasinijue mimi wala huduma yangu Mungu mwenye nguvu, lakini wakakujua wewe. Katika utatu wako mtakatifu Mungu wa rehema, ninaomba na kushukuru. Amen.